Kuna muonekano ambao jamii imekuwa ikiunasabisha na matumizi yaliyopitiliza ya vipodozi, ugonjwa au kasoro, ila ni hali ya kawaida inayoweza kumpata mtu yeyote. Vitiligo ni hali ya ngozi kupoteza rangi yake na kuacha madoa au mabaka katika sehemu fulani za mwili, hasa zile zinazopata mwanga wa jua haraka kama mikono, uso na macho. Hali hii inasababishwa na seli zinazoipa ngozi rangi ya mwili zijulikanazo kama melanocytes kufa au kushindwa kufanya kazi. Daktari John Bergman kutoka Marekani ameeleza kuhusu hali hiyo na kusema kuwa seli zinazoipa ngozi rangi ya mwili zikifa, mtu hukumbwa na vitiligo, na sababu ya tatizo hilo hazijafahamika licha ya baadhi ya wataalam kueleza kuwa vitiligo husababishwa na mwili wenyewe kwa baadhi ya seli kuvamia kazi katika sehemu nyingine ya mwili. Wengine husema kuwa seli hizo za melanocytes zinazotengeneza rangi ya mwili hujiharibu zenyewe, na baadhi ya wataalam hueleza kuwa vitiligo husababishwa na mwili kuchomwa sana na jua licha ya kutothibitisha. Dalili za vitiligo ni pamoja na kuanza kutoka kwa mabaka katika sehemu mbalimbali, hasa macho, mikono, miguu na uso. Pia vitiligo huweza kugundulika kwa kutokea kwa rangi nyeupe au kijivu kwenye nyusi, kope au ndevu. Pia vitiligo huweza kugundulika kwa kutokea kwa rangi nyeupe au kijivu kwenye nyusi, kope au ndevu, na hata kupotea kwa rangi ya retina, yani eyeball, na rangi kwenye tishu ndani ya mdomo na pua. Inashauriwa kuwa mwanga wa jua ni muhimu hasa asubuhi na jioni kwa dakika 20, na matibabu ya vitiligo ni kurudisha rangi ya ngozi inayopotea ila sio kuzuia kuendelea kupungua kwa rangi ya ngozi. Ukweli kuhusu vitiligo: rangi ya nywele huweza kutabiri nguvu ya melanin. Vitiligo huathiri watu wa kila aina, ila huonekana sana kwa watu wenye rangi nyeusi na huwapata watu katika umri wowote kabla ya kufikia umri wa miaka 20 bila kujali jinsia wala kabila, na ni ngumu kutabiri kuenea kwake. Leo kupitia 10 over 10 ya Rick Media tunakusogezea watu maarufu 10 wenye hali ya vitiligo. Wa kwanza ni the late Michael Jackson. Yeye alikuwa na hali ya vitiligo ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hii huenda ndio ilipelekea ngozi yake kubadilika rangi pindi alipokuwa akizeeka. Unakumbuka kwamba Michael Jackson alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 51. Watu wengi wanadhani kwamba kubadilika kwa ngozi yake wakati anazeeka kulitokana na hali ya vitiligo. Hivyo kama ulikuwa ufahamu kwamba the late Michael Jackson alikuwa na hali ya vitiligo, fahamu kuanzia sasa hivi. Wa pili ni muigizaji kutoka nchini India, Amitabh Bachchan. Yeye pia ana hali ya vitiligo. Huyu ni muigizaji ambaye ana miaka mingi sana kwenye game ya uigizaji nchini India. Yeye ana miaka 78 sasa hivi, lakini yeye ni moja kati ya watu maarufu duniani ambao wana hali ya vitiligo. Watatu ni mwigizaji kutoka nchini South Africa, anaitwa Leleti Khumalo. Watu wengi wanamfahamu kama Sarafina, yule aliyeigiza movie ya Sarafina. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo, na yeye ana umri wa miaka 50 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini yeye pia aliwahi kujielezea kwamba hali hiyo ilimpelekea yeye kuchelewa kuolewa, lakini pia ilimpelekea kuchelewa kuzaa, though ana watoto wawili mpaka sasa hivi tunapoongea. Lakini yeye ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo na hali yake iko wazi, hata ukimuona ngozi yake kama ina mabaka. Kwa hivyo yeye ni moja kati ya watu maarufu ambao wana hali ya vitiligo. Wanne ni Chantel Whitney Brown Young. Wengi wanamfahamu kama Winnie Harlow. Huyu ni supermodel ambaye amewahi kushinda mashindano ya American Next Top Model, lakini pia ni model ambaye anafahamika sana kutokana na jinsi alivyo na hali yake ya vitiligo. Amejikubali hivyo hivyo na hajatumia product zozote kwamba afiche ile hali yake ya vitiligo. Anaendelea kufanya modeling akiwa na hali hiyo hiyo, lakini pia back in those days aliwahi kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye hali yake ilivyo alikuwa hivyo tangu mdogo, wala hakuanza kubadilika alipokuwa mkubwa. Lakini Hali hiyo ilikuwa inamfanya zamani ajione kama anatengwa na watu wengine, lakini baadaye alivyotambua thamani yake aliamua kujikubali jinsi alivyo na kujiona mrembo vile vile alivyo. Amepata mafanikio makubwa kupitia fashion. Yeye pia amezunguka kwenye majukwaa tofauti tofauti ya fashion, lakini pia niliona alitoa bidhaa zake akiwa na ameunganika na Kim Kardashian, na ana mafanikio makubwa kwenye fashion kutokana na yeye kujikubali na hali yake ya vitiligo. Lakini pia huyu ni ex-girlfriend wa mwanamuziki kutoka nchini Marekani au rapa wa nchini Marekani, namzungumzia Wiz Khalifa. Aliwahi kuwa kwenye mahusiano na model Winnie Harlow. Huyu ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo na yupo wazi kwamba ana hali ya vitiligo. Watano ni mtoto wa Zari the Boss Lady na aliyekuwa mume wake Ivan, namzungumzia Raphael Semwanga. Utakuwa umemuona katika makuzi yake. Raphael alikuwa hana alama kwenye mdomo wake, lakini sasa hivi alivyo mkubwa, unaona kuna alama au kama kovu limejitokeza kwenye mdomo wake, na hiyo ndio hali ya vitiligo ambayo nilikuwa nakwambia kwamba hali hiyo inatokea katika umri wa miaka 20 kushuka chini, na humfanya mtu ngozi yake iwe na mabaka, aidha ni meupe au ya kijivu, lakini mara nyingi hutokea kwa watu weusi, yani watu wenye rangi nyeusi ndio hali ya vitiligo hujitokeza au huonekana kwa urahisi. Hivyo basi mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni mtoto wake wa pili, namzungumzia Raphael Semwanga, yeye pia ana hali ya vitiligo. Wa sita ni Rasheed Wallace. Huyu alikuwa ni mchezaji wa basketball na ana heshima yake kubwa sana kwenye NBA, lakini pia huyu ni kocha wa sasa hivi wa timu ya Detroit Pistons ambayo Big Sean juzi kati tu alimtangaza kama ni moja kati ya watu ambao wanahusika kwenye ubunifu wa timu ya Detroit Pistons, lakini huyu pia yeye ni moja kati ya makocha ambao wako pale kwenye timu ya Detroit Pistons, ambapo yeye ni moja kati ya watu wenye uzoefu mkubwa sana kwenye mchezo wa basketball. Lakini leo hii nakupa taarifa hiyo kwamba Rasheed Wallace ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo, yani watu maarufu ambao wana hali ya vitiligo. Wa saba ni comedian kutoka nchini Marekani anaitwa Joe Rogan, ambaye yeye pia ana hali ya vitiligo, na hali hii ya vitiligo imemuathiri sana kwenye kiuno pamoja na mikono yake. So Joe Rogan ni moja kati ya watu maarufu ambao wao pia wana hali ya vitiligo. Wanane ni muigizaji na mchekeshaji kutoka nchini Marekani, pia anaitwa Thomas Patrick Lennon. Yeye pia ni moja kati ya watu maarufu ambao wana hali ya vitiligo, na yeye vitiligo imemuharibu sana kwenye mikono, hips pamoja na usoni. Kwa hiyo Thomas Lennon naye pia ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo na anatokea pale nchini Marekani. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 50. Wa tisa ni mtangazaji kutoka nchini Marekani, anafahamika kama Richard Hammond, ambaye yeye huwa anatangaza, alikuwa anatangaza kipindi kinaitwa Top Gear tangu mwaka 2002 mpaka mwaka 2015. Yeye pia ni moja kati ya watu maarufu ambao wana hali ya vitiligo, ambapo yeye hali hii ya vitiligo imemuathiri sana usoni pamoja na miguuni, na mpaka sasa hivi yeye ana umri wa miaka 50, lakini ndio hivyo, hali ya vitiligo bado anayo na imeathiri sana sehemu ya uso pamoja na miguu yake. Wa 10 ambaye pia nimemchagua kuwa wa mwisho kupitia 10 over 10 ya Rick Media, ambaye yeye pia ana hali ya vitiligo, anaitwa Mark Andrew. Watu wengi wanamfahamu kama Sisqó. Huyu ni mwimbaji kutoka nchini Marekani ambaye nyimbo yake ilifanya vizuri sana sana, inafahamika kama The Thong Song, ambayo ilifanya vizuri kwenye chati mbalimbali za muziki duniani ikiwepo Billboard Hot 100. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wana hali ya vitiligo na amekuwa wazi kusema kwamba ana hali ya vitiligo, ambapo pia ilionekana kuna kipindi fulani hali hiyo ilimfanya awe na stress na Kujiona kama hayuko sawa na watu wengine, lakini baadaye alipata ushauri na vitu vingine ambavyo vilimfanya calm down na kujiona yupo sawa tu na watu wengine, na akakubali kwamba ana hali ya vitiligo na iko hivyo, akaendelea kufuata ushauri wa kuendelea kukubali kwamba yeye ana hali hiyo ya vitiligo, lakini pia anaweza kutumia baadhi ya dawa ambazo si za kumfanya apone moja kwa moja, lakini zitamsaidia ile ngozi yake kuonekana vizuri kwa muda mwingi, sio kama ambavyo hatotumia baadhi ya dawa ambazo atashauriwa. So Sisqó yeye anakuwa ni mtu wa 10 na anakamilisha 10 over 10 ya watu 10 maarufu wenye hali ya vitiligo ambao ulikuwa uwafahamu au ulikuwa unawafahamu, ila sio wote 10. Kuna baadhi ulikuwa unawafahamu lakini wengine ulikuwa uwafahamu. Hiyo ilikuwa ni 10 over 10 ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Unaweza ukatucheck Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Huku YouTube tunafahamika kama Rick Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare na watu wengine waone hiki unachokiona. Till next time, God bless you. Bye bye.